Uchawi wa nyota bandia. Hapo ndio sasa nataka nimalizie kuhusiana na topic ya aina za uchawi. Tunapoongelea kuhusiana na uchawi wa nyota bandia, tunaongelea kuhusiana na nyota ambayo imeibiwa kwa mtu, lakini akapewa mtu mwingine ili aitumie katika kufanya biashara, kwenye ndoa ama kwa chochote kile. Kama vile tunajua ni kwamba nyota inaweza ikaibiwa, nyota inaweza ikafunikwa, ama nyota inaweza ikatumika. Sasa mimi sizungumzii kuhusiana na mtu ambaye ameibiwa nyota, ama sizungumzii kuhusiana na mtu ambaye nyota yake inatumika. Ukiangalia kwenye Biblia yako vizuri, utaona kwamba wafalme wa zamani walikuwa na watu wanaitwa wasoma nyota. Kwenye kwenye Agano Jipya walikuwa wanaitwa mamajusi, na walikuwa wanatumia wale mamajusi ama wale wasoma nyota ili kama kuna mtu ambaye ako na nyota nzuri wamuibie nyota yake ama wamtumie katika ufalme wake ili kufanikisha ufalme. Kwa mfano ukiangalia Yusufu, Yusufu alitajirisha sana Misri, lakini pia Danieli alisaidia sana ule ufalme wa Babeli, kwa maana alikuwa kiongozi kule. Maandiko yanasema Nebukadneza alipochukua Waisraeli akawapeleka Babeli, akawachukua utumwa akawapeleka Babeli, alisema achanguliwe vijana wenye hekima, wenye nguvu na wanaotoka kwa ufalme. Sasa Danieli alikuwa mmojawapo kati ya wale ambao walichanguliwa. Na alipochanguliwa Danieli, unaona kwamba kwenye ufalme wote wa Babeli alikuwapo, aliwasaidia katika kujua mambo ya ndoto na vitu vingi sana. Kwa hivyo alikuwa anatumika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kwenye kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 23. Maandiko yasema ya kwamba wala nuru ya taa haitamulika ndani yako kabisa. Kile ambacho kinazungumziwa hapa ni kwamba nyota ya mtu ikiwa na shida, kile ambacho kinatokea ni kwamba mafanikio inakuanga sio rahisi kuyapata, maana nyota ndio inamulikianga mtu aone ni wapi anafaa kwenda kutafuta mafanikio ndio ayapate. Lakini pia ukisoma kwenye hicho kitabu cha Ufunuo 18 23 nasema bwana harusi na bibi harusi hatasikiwa wala biashara za watu wako. Kwa hivyo nyota ikiwa na shida, biashara na mambo ya ndoa huwa bado yanakuanga yako na shida. Sasa uchawi wa nyota bandia huwa unatokea hivi kwamba mtu ambaye ako na nyota nzuri inaimbiwa, na ile nyota ikiibiwa, anapewa mtu mwingine ambaye ni mtu wa kishetani. Kwa mfano, nyota ya uongozi, mtu ambaye alifaa kuwa kiongozi, nyota yake inaibiwa, na wakiiba, kama ni mganga ama mchawi akiiba, anakuja anapea mtu ambaye ni customer wake, mtu ambaye ni wa ushirikina, anapewa nyota, anaenda kugombea kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana sio uongozi, ikuwe ni biashara kanisani, ikuwe ni kwenye ndoa, unainuliwa mchumba ambaye mchumba anakaa kupendeza, anakuja anapambana na mume wako ama mke wako, anachukua mpenzi wako, hivyo hivyo. Lakini pia inawezekana pia kwenye masomo anapewa mtoto nyota ya kuongoza kwenye shule, kuwa mrefu. Unashangaa kwamba yule mtoto anakuwa ndiye anaongoza kila wakati. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza, maandiko yasema hivi: alipokufa mfalme Uzia nalimuona Mungu. Huyu ni Isaya anasema maneno yale. Anasema ya kwamba wakati ule Uzia alikuwa hai, mimi nilikuwa siwezi kuwa nabii. Isaya alikuwa ameumbwa kuwa nabii mkubwa wa mataifa. Alitabiri hata mambo mengine ambayo alikufa kama hajatokea, kama alitabiri kuhusiana na Yesu akiwa amepanda punda. Lakini ujue huyu huyu Isaya alikuwa nyota yake imefunikwa kiasi kwamba hawezi kuwa muonaji, hawezi kuwa nabii, kwa sababu kulikuwa na mchawi mmoja alikuwa anaitwa Uzia, aliifunika nyota yake na nyota zingine bandia. Ina maana kwamba Uzia mfalme alikuwa na waganga na wachawi na wasihiri na washirikina na wasoma nyota ambao walikuwa wanamsaidia katika mambo ya unabii, katika mambo ya ndoto na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale watu walipowainua wakamfunika Uzia mpaka wakati ule Uzia alipokufa, ndio Isaya akaanza kufanya nini? Akaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusome mstari mmoja ndio unielewe vizuri. Kitabu cha Amosi mlango wa 5 na mstari wa 26. Maandiko yasema hivi: naam, mtamchukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuna sanamu zenu Nyota ya miungu wenu, ya Mungu wenu mliojifanyizia wenyewe. Huyu ni Amosi anatoa unabii, maana Amosi alikuwa ni nabii, anaongea maneno ya Mungu ambayo alikuwa ameangizwa na Mungu yatamka. Anasema mtachukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuna sanamu zenu, nyota ya miungu ya Mungu wenu mliojifanyizia wenyewe. Kinachozungumziwa hapa ni kitu rahisi sana, kwamba wachawi wanaibanga nyota za watu, na kwa sababu zile nyota hazikuumbiwa kufanya kazi kwa watu wao, kwa sababu zile nyota ambazo wameziiba kwa mtu mwingine tofauti, ndio sasa zifanye kazi kwa yule mtu ambaye wanataka kumpea nyota. Wanazifanyiza, wanazitengeneza ndio zifiti, zianze kufanya kazi kwa yule mtu ambaye amepewa ile nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ile neno nyota mlizojifanyizia wenyewe, mlizozitengeneza ili kwamba zifiti. Shetani huwa haumbi chochote, lakini huwa anaiba. Baada ya kuwa ameiba nyota, anahakikisha kwamba ile nyota anaiwekeza, anaifanyiza ndio ifiti kwa mtu wake, ili yule mtu wake aanze kuitumia katika kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu leo hii wako na nyota ambazo sio zao. Walienda kwa mganga, mganga akawaambia kwamba yule ambaye unafaa uwe na nyota yake ni mtu fulani. Kwa hivyo enda uhakikishe kwamba unachota mchanga, akitembea mletee mchanga. Wengine wanaambiwa enda umuombe pesa, ile pesa ambayo utamuomba mletee hiyo pesa. Wengine wanaambiwa ya kwamba enda uchukue kalamu ya mwanafunzi fulani uniletee. Ukimpelekea mganga unashangaa kwamba mganga anamuimbia mtu nyota, na ile nyota ikiibiwa, anaenda anaifanyiza, anaiweka ndani ya mtu fulani ambaye ni yule mtu ambaye ni customer wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakikuinulia nyota bandia waganga ama wachawi, ama wakikuinulia mtu ambaye ako na nyota ya kishetani, kile ambacho kitatokea ni kwamba kama watakuinulia mchumba ambaye ako na nyota, usipokuwa muombaji, kuna uwezekano wakakuinulia mwanamke ama mwanaume akakuja akakunyang'anya mchumba wako, ama wakakuinulia biashara nyingine kando na ile biashara unafanyanga. Anapewa mtu nyota ya utawala kwenye biashara, anaweka biashara kando yako hapo. Unashangaa kwamba ulikuwa unauza, lakini makastoma wote wanahamia kwa huyu mtu ambaye ako na nyota bandia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia shuleni inafanyika hivyo, mwanafunzi anakuwa anatumia nyota kuongoza kwenye shule kwa sababu aliibiwa nyota ya kuongoza kwenye shule. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatokea hivyo kwa waimbaji, inatokea hivyo kwa mapasta, kwa maana kuna mapasta ambao wanainuliwa, wanapewa nyota, wanaanza kuhubiri, kumbe wale watu wamepewa nyota kutoka kwa shetani. Lakini pia mafutibola, ndio maana utaona mafutibola kuna saini ambazo wanaonyesha baada ya kuwa wamefunga goli, wanakuanga wameheshimu yule Mungu ambaye aliwaibia nyota. Sasa mtu ambaye ameibiwa nyota anakuanga na tabia kama hizi. Kwenye kitabu cha Waefeso 5:14, amka wewe usinziaye ukafufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Mtu ambaye aliibiwa nyota, kitu ya kwanza anakaanga ni kama anasinzia, ni kama amelala, kwa sababu amekata tamaa, kwa sababu nyota yake imefunikwa. Kuna mtu mwingine yani niseme mtu ambaye ameinuliwa nyota bandia anakaanga ni kama amelala, amesinzia. Ndio maana kile kitabu cha Isaiah 61 60 and verse 1 nasema inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Huyu mtu kabla nuru haijakuja, kabla nyota yake haijakuja, alikuwa anakaa mtu wa kawaida, lakini nyota ilipokuja akaanza kuangaza. Ina maana alikuwa anakaa ni kama amelala, ni kama anasinzia. Kwa hivyo njia moja ya kutambua mtu ambaye nyota yake imefunikwa na nyota bandia ni pale ambapo utaona huyu mtu atakuwa anakaa ni kama maisha ya kusinzia, maisha ya kurelax tu, ni kama hana matumaini ya kesho. Ndio maana tunaona Mordekai alikuwa gateman, wakati ule alifaa kuwa ndiye anachukua nafasi ya amani, mpaka siku ile alipoomba ndio Mungu sasa akamleta kwenye nafasi yake. Utaendelea kukaa umesinzia mpaka siku ile utachukua hatua ya kiimani kama vile Mordekai alichukua akaomba. Ujue kwamba Mordekai hata alifaa kuwa mfalme, alifaa kuwa kiongozi zaidi, maana alipokuwa amemsifu mfalme kutokana na kufa, Akatoa ule ujumbe. Kile kitabu cha kumbukumbu kilikuwa pale pale, lakini kilikuwa valid wakati ule alichukua hatua ya imani. Kwa hivyo chukua hatua ya imani.